Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma nawayna at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. أما بعد, ndugu wapenzi watukufu wana darsa, ndugu wapenzi waumini, darsa yetu itakuwa ni darsa ya sehemu ya 8. Tulikwisha kuianza katika wiki iliyopita. Inazungumza khususia za ahli sunna wal jamaa, yale mambo ambayo ni specially kwa ahli sunna wal jamaa. Na tunapokuwa tunataja ahli sunna wal jamaa, tulikwisha kusema opposite ya ahli sunna wal jamaa ni hizbu Shia na hizbu al-Khawarij. Makundi haya matatu yalikuja kupatikanwa kwa sababu ya swala zima la uongozi na kiongozi baada ya kuuliwa Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu, khalifa watatu, kuingia khalifa wa nne Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, wali wa Iraqi Sayyiduna Muawiya akamwambia Sayyiduna Ali, tusifanye kuchagua kiongozi kwanza, tufuatilie damu ya Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali akasema, bila ya kiongozi tutaweza vipi kufuatilia damu ya nani? Ya Sayyiduna Uthman. Ikatokea nizaa, yakaja akapatikanika makundi haya matatu, na maelezo haya yanapatikanwa katika tarikhu tashri'i ya Imamu Abdul Wahhab Khallaf, anazungumza hivyo. Kwa hiyo siku zote ukimzungumza Ahlus Sunna wal Jamaa, ujue dhidi yake ni nani? Shia wa Khawarij. Ukimzungumza Shia ujue dhidi yake ni nani? Khawarij na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukimzungumza Khawarij dhidi yake ni nani? Shia na Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa mapata matatu haya yakazaliwa, wengine wakaita ni makundi yaliyoko ndani ya Uislamu, wengine wakasema hizi ni ahzabi zilizoko ndani ya nini? Ya Uislamu. Wa min abraz khasa'is ahli sunna ma yati, katika mambo specially kwa ahli sunna wal jamaa, yale yenye kuonekanika haraka haraka, hayahitaji tochi, hayahitaji tafiti, hayahitaji mpaka mtu apevuke akubuhu katika elimu.
Haya tutakayoyataja ni special kwa ahli sunna wal jamaa. Awalan, al-i'timadu ala al-wahyaini, kutegemea sosi mbili za sheria ambayo ni alkitabu wa sunna. Wakati gani? Inda tanazu'i, inda at-tanazu', pale wanapovutana Waislamu, pale wanapozozana Waislamu, pale wanapotikisana Waislamu, wakakutia jambo linalowashughulisha Waislamu. Ahlu sunna wal jamaa wanafanya haraka sana kwenda kutazama na kufunua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ahlu sunna hawakuishia hapo tu, wataqdimu naqli ala al-aqli, na wanatanguliza sana kutanguliza kunukuu kuliko kutumia akili. Akili inacheleweshwa kwa ahli sunna wal jamaa au kwa ahli sunna wal jamaa mpaka watakapokosa masala yale hayamo ndani ya Qur'ani au hayamo ndani ya ahadith, ndo wanaweza wakahamia kwenda kutumia akili. Na hata hivyo kuna kitu kingine wamekiongeza baada ya kitabu na sunna, wakaongeza ijmaa. Ijmaa nayo ni nakli. Wakikosa hapo ndo watakuja stage ya kutumia akili kwenye kiasi, kupimisha, tena kinaitwa qiyasul jali. Wanaosoma usulul fiqh kina nguzo zake ni iwepo masala yenye nasi, yale masala yaliyopatikana iwepo imo nasi, na iwepo hukumu ya nasi, na yawepo yale masala yasokuwa na nasi. Alafu masala yasokuwa na nasi na yale masala yaliyokuwa na nasi yakusanywe na kitu kinacho yashirikisha masala mawili haya, inaitwa illa. Ndo watapimisha yale masala yasokuwa na nasi yapewe hukumu katika yale masala yaliyokuwa na nasi. Wataqdimu naqli ala alaqli i'timadan, hii kazi ya kutanguliza nukulu, hii kazi ya kutanguliza kukopia kabla ya kuitumia akili, wameipatia wapi? Wanasema i'timadan ala qawlihi ta'ala, wakiwa wameegesha utangulizi wao huu kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyosema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum mu'minin, in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Basi ikiwa mtazozana katika kitu chochote kile, kirejesheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akiwa ana ishara kumtaja Allah min lawazimi kitabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na akimtaja mtume min lawazimi ahadithihi sallallahu alayhi wasallama. In kuntum tu'minuna billah, ikiwa mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Kufanya hivyo ni kheri na ni wema wa kufanya taawili. Kama mnataka kuzunguka ili mpate jawabu la masala haya, Mkifanya kurudi kwa Allah na mkarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkafanya kurudi kwenye Qur'ani na mkafanya kurudi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo ni kheri na ni wema mkifanya hivyo. Aya hii ni ya Surati Nisa 59. Aya hii kwa nini inaanza na sharti fa in? Kuonyesha suala hili Mwenyezi Mungu alilikataza Waislamu tukawa tunavutana vutana. Alitukataza waumini, tulikatazwa. Katika aya nyingine anasema wala tanaza'u wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum fasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kipande cha aya nataka kutumia hii tanazaa. Mungu aliwahi kusema wala tanaza'u wala tanaza'u fatafshalu, msizozane zozane nyinyi waumini, nyinyi Waislamu, fatafshalu, mtafeli, mtakwama. Kukwama huko kutaleta resulti ya nyinyi kukosa nguvu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, na nguvu yenu mlioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama waumini, kama Waislamu, kwa umoja wenu uliozungumzwa siku ile ya mwanzo alipofanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, tena nyote, wala tafarraqu, msije mkafarikiana nyinyi Waislamu. Hili lilithibiti, Waislamu wakashikamana baada ya kupata sulhu ya Khazraj na Ausi, wakampokea Mtume sallallahu alayhi wasallam anagura kutoka Makka kuingia Madina. Wale aliogura nao na wale waliokuwa wanakuja wanaitwa almuhajirun. Mtume sallallahu alayhi wasallam kule alikopokelewa, wale waliofanya kuwapokea wageni wakaitwa Ansari, wanawanusuru wale. Kuenzi na kutunza amani, salama, umoja, mshikamano uliokuwepo kwa waumini na Waislamu. Ikaja ikashuka aya nyingine inasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msije kuzozana zozana, msije kuvutana vutana, msije kunyukuana nyukuana, msije mkachochana chochana, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itatawanyika. Fasbiru, vumilianeni, ikipatikanika dosari mvumiliane. Inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko pamoja, yuwasapoti. Mungu anawavoti wale wenye kuvumilia. Lakini kwa tabia zetu sisi viumbe, tukiwemo wanadamu, waumini, Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuumba, anatutambua vyema. Baada ya kuwa anatutambua vyema, akajua katika nahi hii, wala tanaza'u fatafshalu, watakuja kufeli hawa.
Ndo aya hii ikasema fa in tanazatum, bas fa hiyo hiyo fa bas in shart, fa in tanazatum, basi mkija mkitofautiana, bas mkija mkichochana chochana, bas mkija mkinyukuana, fi shay'in, katika kitu, farudduhu ila Allahi war rasul, kirejesheni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu tunaweza kumuuliza sisi? Wanadarasa na kuulizeni, tunaweza kumuuliza Mwenyezi Mungu? Hatumuulizi. Mtume sallallahu alayhi wasallama eshakufa muda mrefu, tunaweza kumuuliza sisi? Tukarudi tukamuuliza? Kwa hiyo hivi viwili hivi, kuna kitu kinacholazimiana na Allah ndo tukiulize. Fahuwa kitabullah, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Na kinacholazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika ahadithi za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukitafuta kile ambacho kilichotufanya sisi tukawa tunavutana vutana, kama kitakuwa kimezungumzwa katika Qur'ani au kwenye ahadithi. Hiyo yote ikatiwa sharti nyingine, in kuntum tu'minuna billah, ikiwa nyinyi ni kweli mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na kuamini imo siku ya mwisho. Ikataja nguzo mbili za imani ndani ya zile nguzo sita, ikiwa tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ikiwa tunaamini imo siku ya mwisho, siku ya kuja kuulizwa, siku ya kuja kupimwa amali zetu, siku ambayo sisi itakuja kuwa ni siku nzito kwetu sisi. Ikiwa tunamwamini Mwenyezi Mungu kivipi? Tunyanyue masikio yetu na niazimeni akili. Haraka haraka tutasema kuwepo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum tu'minuna billah. Tena tu'minuna hakusema in kuntum amanu billah, in kuntum tu'minuna billah, ikatumika fi'l mudhari, yani yufidu halian wa istiqbali, mpaka tufe. Imani tulazimiane nayo hapo. Kutumika sigha ya fi'l mudhari katika fani ya maani inafidisha ya kwamba hii itakuwa ni endelevu, haina ukomo imani hii. Lakini tumwamini Mwenyezi Mungu kwenye kitu gani? Kwamba Mungu yupo, si ndio jamani? In kuntum tu'minuna billah, tunamwamini Mwenyezi Mungu kivipi? Ya kwamba nini? Yupo. Tukisema yupo maana yake lazima zije zile tunazozungumza hapa. Tumetumia billah. Billahi ni ismu lafdhul jalala, ni ismu min asma'i man? Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna kitu kinaitwa sifat. Zile sifati zile zinarudi kwake yeye, zile thubutia, zile salbia tunazitupa. Tunasoma akida hapo. Ikiwa Mwenyezi Mungu yupo, atalazimiana na wahai. Hawezi akawa yupo akawa ni mufu. Maana yake mufu kwa Mwenyezi Mungu ni sifatu salbia, sifatu ijabia yuko hai. Razzaq, nani anaturuzuku? Razaki anaweza akawa anaruzuku kuto kuwepo, bighairi mawjud, la yumkin. Je, anaweza akawa Razaki bighairi alhaya, bighairi alhayati, akawa hana wahai? Ghair mumkin. Na si razaki tu, bal yastalzimu sifatu alkhaliqi liannahu khaliqi yakhluquna. Italazimika Yeye ni Rabbu, Rabbul Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, mlezi wa hawa walimwengu, wa hawa viumbe walioumbwa. Akiwa anaruzuku, maana yake yeye ndo analea. Analea nani? Makhaluki wake. Yeye Allahu, ili kusema in kuntum tu'minuna billah, ikiwa tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo. Akiwa yupo maana yake ndo anaturuzuku. Akiwa ndo anaturuzuku maana yake italazimiana anaturehemu, anatuonea huruma viumbe aliyetuumba. Au tunaruzukiwa na nani? Au tunaonewa huruma na nani? Ndo Rahmani huyu anayewarehemu wema na waovu hapo ulimwenguni, mwenye neema nyingi kubwa kubwa zisoweza kumteua nani jambazi alionyonga hapa akapata riziki yake upande wa pili hapa. Amenyonga upande wa pili huku, amenyonga tena kafanya mauaji ya maajabu, lakini upande wa pili hapa anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman lahu irada muridun, akiwa mawjud maana yake atakuwa na murid, yurid an yutini wa yufqid lihadha, yuti hadha wala yuti hadha. Lahu irada, matakwa, anampa huyu, wako ndani ya nyumba moja, huyu anapata, huyu hapati. Mdogo anajenga, mkubwa hajengi. Mdogo anamiliki, mjukuu anamiliki, baba na babu hawakumiliki. Yeye ndio mwenye irada alotaka, fa'alun lima yuridi, mtendaji ayatakayo, anampa mjukuu, anamnyima mwana, anamnyima baba mzazi, anakwenda kumpa mjukuu. Zote hizi sifa zake zile ijabia zitafungamana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo mradi wa kusema in kuntum tu'minuna billah, ikiwa mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yuko hadhir, yupo, japokuwa sisi hatumdiriki, yeye anatudiriki. Sifa nyingine zilobakia ijabia ambazo sizo zile sifa za nawaqis wal uyub ambazo ni salbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana in kuntum tu'minuna billah ni pana, tutoke wal yawmil akhir. Yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho, sawa itakuwa ni siku ya kiyama, sawa itakuwa ni siku ya kuondoka mtu mmoja mmoja. Ni inatakiwa iwepo katika imani ya muumini, iwepo katika imani ya Muislamu, iwepo katika imani ya kiumbe. Sasa ikiwa mna hali hii, tambueni ikitokezea kunyukuana, kuvutana vutana, kuzozana katika kitu chochote, rudini katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ametutengenezea sharia pamoja na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkifanya hivyo, hiyo ndo kheri alokutengenezeeni Allah, na ndo uzuri huo wa kufanya tawil. Hii ni specially kwa ahlus sunna wal jamaa. Wakizozana hawachukui maamuzi, utatuzi, ufumbuzi wa matatizo yao kwenda katika vitu vingine kisichokuwa Qur'ani na ahadithi za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa mtapata kitu kama kweli sisi ni ahlus sunna wal jamaa. Stage 1, number 1, hatua ya mwanzo ya kurudi sisi waumini wa ahlus sunna wal jamaa tunapozozana ni kurudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili tulikamate. Thanian, special ya pili, as-sayru ala manhaji salaf, as-sayru ala manhaji salaf salih fi fahmi alkitabi was-sunnah.
Fa inna tariqatahum aslamu wa a'lamu wa ahkamu. Special ya pili ya Ahlus Sunna wal Jamaa ambaye haimo kwenye Khawarij wala haimo kwenye Shia ni kuwa na mwenendo wa mtaala wa salafi wema. Hii niliwahi kuichambua nyuma. Tunaposema salaf hili hapa tunakusudia wale walioishi karne nne za mwanzo kutoka kufanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwaige wale wema wale. Mtaala wetu wa kufahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama tutangulize kunukuu kuliko kutumia akili zetu. Hata ule ufahamu tutumie ufahamu wa salafi salih. Hili neno likija salih, maana yake kutakuwa dhidi yake ni talih, maana yake kuna salafu talih walikuwa na ufahamu wao. Ufahamu ule tusiufate, tusiufanye kuwa ni mtaala. Mtaala huwe ni ule wa wale salafi salih, kwa sababu wapo wale atalih kukatwa mkono watu, mwizi kaiba, aliwahi kukatwa miaka ile, mzinzi kupigwa fimbo na walevi kupigwa fimbo, wamepigwa wakati ule kwa ufahamu wa wale salafi saleh kuzitumia hizi nasi za Qur'ani na Sunna. Sasa sisi tunukuu kutoka kule ili tupate syllabus, mtaala uliokuwa mzuri wa kuweza kufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna tariqatahum, hakika njia yao hii tutakayoiga sisi, aslamu, ina amani mno, wa alamu, na ina utaalamu mno, wa ahkamu, na ni madhubuti mno. Zimetumika hizi sigha tatu za vabo tatu tofauti za ismu tafdhil: aslamu wa a'lamu wa ahkamu. Tukitumia ufahamu wa hawa salafi saleh juu ya kufahamu Qur'ani na Sunna, tutakuwa tumefikia katika njia yenye amani mno, njia yenye utaalamu mno, na njia madhubuti mno. Hii ni specially ya pili ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hizi zinaambiwa ni zile zilokuwa wazi ambazo hazina kificho, hazina mavumbi mavumbi na mawingu. Special za Ahlus Sunna wal Jamaa ziko nyingi, lakini zimechukuliwa hizi ambazo zilizokuwa abrazu. Maana ya abrazu awdahu, maana ya awdahu adhharu, maana ya adhharu abyanu, maana ya abyanu imo wazi, haina mashaka. Thalithan, at-taharri fi qabul al-akhbar wa dhalika bi'ilmi al-isnad, ni kuzingatia mno katika kukubalika ahadith. Akhbar maana yake ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tusikubali tu kila tunaloambiwa hii ni hadithi, tumeitika hii ni hadithi, tunachukua hii ni hadithi. La, imo njia ya kuweza kuzijua hizi ni hadithi. Wadhalika biilmi lisnadi, hiyo ni kwa kutumia elimu ya riwaya. Usulul ahadithi. Usulul ahadithi umegawika sehemu mbili, arriwaya wa diraya. Riwaya ni kuichunguza isnadi mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adiraya ni kusoma fani 12 za lugha za kuona miundo. Kwanza utapata vocabulary, alafu utakuja sentensi zinaitwa jumal.
Alafu zinakuja ibara, zinakuja faqra au fiqra, qa fiqra. Ukisoma fani 12 za lugha utakuwa unafahamu sentensi za Kiarabu zimekaa muundo gani, zinaleta maana gani, ibara ya Kiarabu imekaa katika muundo gani, ina maana gani. Fiqra ya maneno ya Kiarabu kipande kizima kile mpaka kwenda kufika kwenye full stop inaleta simulizi ya maana gani. Hii ni diraya. Utagundua tu matani ya hadithi ilivyokaa hivi, iko salama, ina ubovu. Alafu hiyo ni namba moja katika usulul hadith. Kipande cha pili cha usulul hadithi ni isnadi, inaitwa riwaya, kusoma riwaya ile. Sasa hapa inatiwa msisitizo ili kuitambua hadithi na kuikubali hadithi izingatiwe sana katika elimu ya isnadi, elimu ya riwaya. Yaqulu Abdullah ibn al-Mubarak, anasema Abdullah ibn al-Mubarak, al-isnadu min ad-dini walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Hii ni imepokelewa hii hadithi hii na Imamu Muslim katika muqaddima wa Sahihu al-Muslim, safha namba 15, muqaddima wake ule kwenye namba 15 utakuta hii anasisitiza hili na akaliweka kwenye muqaddama au muqaddima kabla ya kuanza kuleta zile ahadithi alizokusanya, ya kwamba ni muhimu sana kuchunga riwaya, ni moja katika dini, kwa sababu hizo ahadithi utakazozileta zitazungumzia dini. Al-isnadu min ad-dini, elimu ya riwaya ni dini. Walaula al-isnadu, basi isingekuwa ni hii sinadi hii ndio inayotutengenezea tukajua hii ni hadithi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqala man shaa ma shaa, angenena mnenaji yale ambayo hayatakayo, lakini wanenaji wanadhibitiwa, ikajulikanika hii ni hadithul mawdhu, hii ni hadithul gharib, hii ni hadithu kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu ya isnadi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanachunga sana katika moja specialize zao za kumtambua huyu ni Ahlus Sunna, anachunga isnadi ili kuweza kuzitoa na kupembua vile ambavyo vitakavyoitwa ni hadithi na vile ambavyo vinavyoongezwa katika hadithi na kuvijua hivi vimeongezwa vinatolewa. Wala shakka anna dhalika tahqiqun, hapana shaka maneno haya aliyozungumza Imamu Muslim na ikawa ni hadithi hii, uhakika wake uko wapi? Uhakika wake umo ndani ya Qur'ani tukufu, liqaulihi ta'ala, yamechukuliwa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayozungumza ya surat al-Hijri aya 9, pale Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema hii inna litadhimi nafs, nahnu litadhimi nafs. Mungu hana mshirika katika hili. Anatufundisha na sisi tunapokuja kuulizwa kitendo hiki kakifanya nini? Nani leo alofagia msikiti? Tumefagia sisi. Tusizoee sana mimi mimi mimi, kila kitu mimi mimi mimi. Maana yake kwa Kiarabu ni anani, wal anani madrasatu shaitani. Ule umimi umimi, kila kitu ni chuo cha shetani.
Chuo kilichokuwa sio cha shetani, ni kile lilokuwa jema likifanywa, sema tumefanya sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani tukufu. Adh-dhikra, dhikru ni ismu min asma'i al-Qur'ani al-Karim. Mkirudi katika ulumu al-Qur'an mtaona majina ya Qur'ani yamo mengi, ndani yake ikiwemo al-Qur'an, al-Kitabu, al-Furqan, ar-Ruh, adh-dhikr na mengineyo. Darsa hii mkirudi katika vitabu vya ulumu al-Qur'an mtaona darsa maalumu, chapter maalumu inaitwa Asma'u al-Qur'an au Asma'u Kitabillah, ndani yake ni hii dhikr. Kwa hiyo inna nahnu nazzalna dhikra. Bahati nzuri yale majina yaliyoitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hii Qur'ani yana asbabu zake. Imeitwa Qur'an kwa sababu yuqra, na imeitwa Furqan kwa sababu yufarriqu baina alhaqi wal batil, na inaitwa ar-ruhu kwa sababu inalea, na inaitwa alkitab kwa sababu ni kitabu, na inaitwa adh-dhikr kwa sababu ukhidha min lahwi al-mahfuz, wal-lahwi al-mahfuz adh-dhikr, imechukuliwa kwenye lahwi al-mahfuz, na lahwi al-mahfuz jina lake jingine, kiumbe huyu lahwi al-mahfuz jina lake jingine inaitwa dhikr. Kwa hiyo Qur'an imeitwa adh-dhikr, hata kama watauliwa mahufadhi wote kama walivyouliwa katika maarakati al-Yamama 70 mpaka ikahofiwa ikakusanywa Qur'ani kuwa kwenye kitabu kimoja, hata kama itapanguswa katika hii dunia yote, bado kule katika Lahul Mahfuz hakuna atakayeipangusa, hakuna atakayeiondosha, hakuna atakayeweza kwenda kuifuta. Itabakia adh-dhikr, itabakia kuwa kule ni ukumbusho katika Lahul Mahfuz, bado ipo. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, kinachoandikwa kinabakia, kile ambacho kinachohifadhika kinaondoka, na kinaondoka mara nyingine mwenye kukihifadhi anakisahau, au kinaondoka kwa kuondoka yule aliyokwisha kuhifadhi, kama walivyoondoka masahaba 70 waliohifadhi Qur'ani tukufu, ikahofiwa wakija wakimalizika wale waliohifadhi Qur'ani tukufu, itakuwa imeondoka Qur'ani yote, kwa sababu walikuwa wamehifadhi katika vifua vyao. Kwa hiyo inna nahnu nazzalna dhikra, Allah anasema yeye ameishusha hii Qur'ani tukufu, wa inna lahu lahafidhun, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii Qur'ani hii lahafidhun, akailetea na lamu inaitwa katika wanagrama wananahau, hii lamu ikicheleweshwa ikawekwa kwenye habari inaitwa lamu almuzahlaqa, ina maana ya taukidi ya kutilia nguvu. Wa inna lahu lahafidhun, hakika yeye Mwenyezi Mungu, au akasema kwa ihtiramu, ndo mwenye kuihifadhi hii Qur'an, na tayari amehifadhi katika Lahul Mahfudh. Kama binadamu anaweza kuifuta duniani, kama binadamu anaweza kuwakamata wote mahufadhi wa Qur'ani wakawapangusa vichwa na wakaweza kuikusanya Qur'ani yote wakaibadilisha, basi kwenye Lahul Mahfudh hawataweza kufika. Katika kiumbe miongoni mwa viumbe wakubwa nambari 1 ni Lahul Mahfudh. Hakuna atakayefika kule akaweza kuifuta, itabakia na Mwenyezi Mungu anatoa sapota hapa hapa duniani, ataihifadhi. Wale ambao wanaoshushiwa Qur'ani ndio wanaweza wakapata tabu, lakini Qur'ani haitaweza kutiwa dosari na kutiwa mikono, kama walivyojaribu kusema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Aya nyingine wakasema man yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbala minhu, wakaitoa ghaira kule, wakaja wakaitia hapa kwenye inna ad-dina inda Allahi, wakatia ghaira al-islam.
Hakika ya dini mbele ya Allah ni ile isiyokuwa ya Uislamu. Yani maana yake dini nyingine ndo zinaitwa dini mbele ya Allah, ile isiyokuwa ile iliyokuwa ya Kiislamu sio dini mbele ya nani? Inna dina inda Allahi ghaira lislam. Alafu kule walikoondosha ile ghaira ikabakia waman yabtaghi liislama dina falan yuqbala minha, ikabakia Islami haina ghaira. Ikawa waman yabtaghi lislama dina falan yuqbala, kwa sababu imeondosha ghairu, hata kubaliwa. Kwa hiyo aya mbili double kwa wakati mmoja zikawa zinaukataa Uislamu. Wanacheza na hizi karatasi za hapo ulimwenguni, wanacheza na hizi hati na hizi rangi nyekundu, rangi black, nyeusi, hizi za kijani ndo wanazoweza kuzichezea, lakini ile aloiweka pale hataweza. Hakuna kiumbe atakayefika akaenda akamgusa kiumbe huyu aliyohifadhi hii Qur'ani tukufu. Pia hata hapa hapa duniani unakuta mtaa huu au nchi hii wametia dosari, au kiwanda hiki kimetia dosari hii Qur'ani, kiwanda kingine kinaleta ile kwa salama, nasema zile si salama, salama ni hii. Inadhaminiwa na aya hii, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii aya inadhamini hadithi iliyosimuliwa na Imamu Muslim ya al-isnadu min ad-dini walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Kwa hiyo hii kuzingatia kwenye hadithi, wakaishughulikia hadithi moja hivi mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, wanaichunguza mpaka waitambue isnadi yake. Hii ni katika specially za Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukizungumza Ahlus Sunna wal Jamaa wanatoka na nani? Nyote kwa pamoja wanatoka na nani? Dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni nani na nani? Ashia wal Khawarij, makundi haya mawili yanatoka. Kwa hiyo hii wanashughulika sana na hili Ahlus Sunna wal Jamaa. Rabian, especially ya nne kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, al-i'timadu ala ad-dalil wal bu'di anil jadali. Wanategemea sana kutumia dalili. Dalili yani maana yake ni chemchemu ya sheria. Dalili maana yake ni chimbuko la sheria. Dalili maana yake kisima cha sheria. Dalili maana yake chanzo cha sheria. Na vyanzo sisi ambavyo ni muttafaqun alayhi inda ahli sunna wal jamaa ni al-Quran, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. Vipo mukhtalafun fihi inda ahli sunna wal jamaa, ikiwepo masalih al-mursal, sadd ad-dhara'i, al-urf, qawaid al-khamsa al-kulliya, amalu ahli al-madina, amalu as-sahaba, al-istiqra'i, al-istihsani, al-istishabi na vingine. Hivi ni mukhtalafun fihi, ahlu sunna wenyewe wanatofautiana. Wanavyokubaliana ahlu sunna kuwa ni vyanzo, ni sosi, ni misingi, ni chemchemu, ni chimbuko, na ndio vinaitwa dalil. Wingi wake adilla, kwa lugha nyingine dalilu ni masdarun. Wingi wake ukiita al-adilla zinaitwa kule masadirun, maana yake vyanzo vya sheria, machimbuko ya laws au ya Islamic law ambayo ni muttafaqun alayhi ni vinne. Kwa hiyo inapotajwa hapa namba 4 ya kwamba al-i'timadu ala dalili, Ahlus Sunna wal Jamaa wanategemea mambo manne tuliyoyataja, ndio zinaitwa dalili. Kimoja ni dalili, Al-Qur'an inaitwa dalili, As-Sunna inaitwa dalili, Al-Ijma' inaitwa dalili, Al-Qiyas inaitwa dalili, muttafaqun alayhi inda Ahlus Sunna wal Jamaa. Wal-bu'du anil jadal, wal-bu'du anil jadal, na wanakaa mbali sana Ahlus Sunna wal Jamaa na mijadala. Hii aljadali ni fani nzima inaitwa fannu almunadhara, fannu almunadhara, fannu almunadhara, au wengine wanaitwa fannu aljidal, fani maalum ya mijadala.
Ahlus Sunna wal Jamaa wanaikimbia, na baadhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wakaiharamisha, lakini baadhi ya wengine wakasema isomwe, na ndio wakaandika inna mabadi'a kulli fannin ashara, inna mabadi'a kulli fannin ashara, alhadd wal mawdhu'u thumma thamara wa nisbatu wa fadlu wal wadi'u wal ismu wal istimdadu hukmu shari'i masailu ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a haza shurafa. Wakasema kila fani ukiweza kuchukua mabadi 10 zile inakuwa fani umeimaliza. Hata hii akida tukichukua masaili 10 tayari tushamaliza fani nzima. Tukichukua hata katika hii fani almunadhara, fani aljidal, mambo 10 itakuwa tumemaliza fani. Hata kwenye nahwu ukichukua mambo 10 fani ya nahwu umemaliza. Na fani nyingine wakisa ala dhalika. Tupimishe katika hilo. Ahlus Sunna wal Jamaa habari ya mijadala wako mbali sana nayo, ni moja katika nembo ya kumtambua Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa tutazamane, tunyanyue vichwa, kweli ndivyo tulivyo hivi leo na misikiti yetu na madarisi zetu na maahidi zetu na vitabu vyetu, ndivyo tulivyo? Tuseme ule ukweli tu mashekhe, Ahlus Sunna ndivyo tulivyo, tunaikwepa mijadala, tunaikimbia mijadala. Na kuulizeni wanadarsa, sasa hivi ndio kidedea, ili mtu aonekanike kasoma afanye nini? Aimarishe mijadala. Hata njiani unakuta watu wanazozana tu, hata sokoni watu wanazozana tu. Aina adabu ilmi, aina adabu ahlus sunna wal jamaa, aina khasais ahlus sunna wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa tunatakiwa tusiwe hivi. Hivi leo imekuwa mijadala ndo nembo ya kumtambua huyu ni ahlus sunna wal jamaa, na mapote yake yote. Hakuna hata anayeona pana ihtiramu hapa. Hapa nilipo ni sehemu ya kuzungumza si sehemu ya kuzungumza matukufu. Kila msikiti umekuwa ni mijadala, na ndani ya mijadala basi ingelikuwa hata inachagua wanajadiliana na mtu wa mbali, zehebi lile lile, msikiti ule ule, kundi lile lile la Ahlus Sunna wal Jamaa, masadri zile zile, sehemu ya kukaa watu wakanyoshana, hili hapa kidogo liko hivi, hebu nisomeshe kitabu fulani hichi hapa, nisomeshe haya masala kidogo yako mbali, wakati unajua yeye ndo ameyasahau kidogo. Unatumia hekima ya kufanya nini? Anaweza akakumbuka pale atakapopita. Tavutana sisi wenyewe kwa wenyewe. Masjid Omar hawezi kusali raha leo, raha leo hawezi kusali Kikwajuni. Napiga mfano Kikwajuni hawezi kusali Nur Muhammad, Nur Muhammad hawezi kusali. Ni mfano tunatoa misikiti. Mara nyingine inakuwa ni matatizo ya maimamu na wale viongozi wetu. Si ajabu wamenyang'anyana, fulani alitaka kwenda kuposa, wakashindwa kuitumia hadithi ya Mtume, hapana khitba jia khitba nyingine, na yeye yule anakuja kuposa, anakuja kutamaki ni imamu namba 1 na imamu namba 2, wanaanza kuvurugana. Wamefanya pori wapi? Kibla. Samahani Hivi ndivyo tulivyo. Nazungumza ahlu sunna, hatuzungumzi maimamu wetu misikitini. Nazungumza maimamu anakuja kuleta, kumbe wamegombana wapi? Kwenye posa. Au muadhini katumwa na imamu pale pahala kaniposee, kufika yeye anageuza na posa yeye. Hawa watakuja kufahamiana kwenye kibla pamoja hapa, tufahamiana. Nazungumza haya min lisani alladhi fahima hadhihi almasala. Uliwahi kupatikanika mzozo imamu na msaidizi wa imamu, imamu mkuu na msaidizi wa imamu mkuu, kuja kufuatilia wanazozana, kumbe matatizo ya ndoa, kumbe matatizo Ya ndoa mpaka wamevunja msikiti. Mijadala kwa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaivunja hii, especially Ahlus Sunna wal Jamaa. Wakuta imamu na vaizi wake katika misikiti yetu wanazozana kwa ajili ya mambo hayo, wanakuja kufanya pori kiblani kwenye msikiti. Iliwahi kutokezea imamu mkuu walifanya safari kwenda kumuozesha imamu mdogo au vaizi wake. Huko alikokwenda ni safari ya mbali, wakasafiri kidogo. Sasa imamu mdogo anayekwenda kuoa akaenda na dada yake. Dada mtu huyu hana mume, ni mjane, kwenda kumchukua wifi yake akisha kuolewa kule. Yule imamu mkuu pirika pirika huku pituka hivi pituka pituka, wakazungumza na dada wa imamu msaidizi aliyokwenda kuozeshwa kule. Walivyorudi kufika nyumbani, akaenda akaposa, akaoa. Kaka mtu kuja kusikia mambo haya yalifanyikia siku alipokwenda kuozeshwa yeye kule safari ile, akaanza kununa, ukiritimba ukaanza kwenye mihrabi, mpaka wakaja wakamtoa imamu mkuu. Wamemtoa imamu mkuu, mwisho katika kufuatilia ikaja ikaonekanika ni siku ile alomchukua imamu mkuu kwenda kumuozesha mke yule alomuoa kule, na dada yake ndo alikwenda kumchukua nani, wifi yake akisha kuolewa kule, au yule mtarajiwa atakuwa wifi yake. Ndo safari ndiko alikozungumzia siku ile kule, na kuja kurudi tu kunaye akawa badala ya kufurahi kapata sitara, yeye akanuna, kwa nini ulifanya vile ukazungumza naye siku zile kule? Lakini wamezungumza tu, harusi ikaja akaposa upya huku nyumbani, wala hakukufanyika lolote. Watu wakashangaa, lakini wakati huo tayari imamu mkuu ashafanya nini? Yashatolewa. Na kwa hasira zake naye imamu alikuwa na darasa, akavunja na darasa, na kwa hasira zake naye imamu akenda akatoa na talaka, akatulia tu. Ndio inakuja kubainika wapi yashapi. Haya ndo matatizo yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hivi sasa, tusiyafanye. Tunaona katika specials Ahlus Sunna wal Jamaa ni kukimbia mijadala, kukimbia mizozo, na Mwenyezi Mungu kule ametoa tahadhari. Basi ukipatikanika mzozo urejeshwe kwenye Qur'ani na Sunna. Sisi tunarejesha katika ubongo wetu, kwa sababu maamuma amegawika, basi mtoweni anatolewa. Kitabu chetu toka tuanze mpaka hivi tunavyoendelea, tuko kwenye akida, lakini milango yote ni milango ya kulea, ni milango ya malezi, ni milango ya kujitambua, sio milango ya kuchochea. Pakawa pana matatizo, hapana amani ndani ya misikiti yetu, hapana amani ndani ya madarisi zetu, hapana amani ndani ya maahidi zetu, isipokuwa tutakosa amani kama tutakengeuka haya tunayoyaona na haya tunayosoma. Kwa hiyo moja specialize ni kufata dalili na kuepuka mijadala na mizozo. Yaqulu al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, anasema Anas bin Malik, rahma Mwenyezi Mungu iwe kwake yeye, au kullama jaana rajulun ajdalu min rajulin tarakna ma jaa bihi Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallama lijadali haulai, au kila atakapotuijilia mtu ajidalu ni mbora mno kufanya mijadala, maana hawa watu wanazaliwa, hawa watu wanakuwepo, vyovyote utakavyofanya, wapo watu ni wazuri sana, pamoja na kuwa na kitabu na sunna, akaja akatumia ubongo wake, kama hukuwa vizuri atakutoa.
Atakapotuijilia, Imam Malik anasema atakapotuijilia mtu mbora wa mijadala kutokamana na mtu yoyote kati yetu sisi, akafanya mjadala naye, tarakna ma jaa bihi Jibrilu, tutakuwa tumeacha yale aliyokuja nayo Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, aliyokuja nayo kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, lijadali haulai, kwa ajili ya kufanya mijadala, minadhara, dibeti na watu hawa. Tukishirikisha sana, tukiendekeza mno, tukawa sisi ndo tumetopea katika mijadala na watu wa aina hii, tunafanya dibeti nao, tambueni tutaacha yale aliyokuja nayo nani? Jibrilu alayhi salatu wasalam, kuja nayo kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibrilu alimletea nini mtume sallallahu alayhi wasallam? Waumini tunaulizana, Jibrili alimletea mtume sallallahu alayhi wasallam kitu gani? Alimletea risalatu muhammadia, alimletea wahai, alimletea risalatu ilahia, alimletea Qurani, alimletea alkitabu, alimletea adhikr. Haya tutayaacha. Tulipewa tahadhari nyuma huko. Kumbe kukosekanika kwa amani, kukosekanika kwa umoja, kukosekanika kwa masikilizano yetu sisi waumini Waislamu ni kwa sababu tumechupa mipaka, hatukutii lile katazo tulilokatazwa, hatukukatazika. Wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msizozane zozane, msivutane vutane, nguvu yenu itatawanyika. Ndio kwa maana tukawa wepesi mno, wepesi mno, kila unayemgusa hakuna mwenye nguvu, kwa sababu tumevunja yale tuliokatazwa, tumefanya yale tuliokatazwa badala ya kutii na kukatazika. Khamisan, especially namba 5 ya ahli sunna wal jamaa, wasatiyatu ahli sunna wal jamaa baina at-tawaif, ni ile kukalia kati na kati hawa ahli sunna wal jamaa kati ya makundi mengine ya Kiislamu. Hii ni specially kwa ahli sunna wal jamaa, wao wanaonekanika ni wasatia, sio walojilegeza mno wakawa wanazipururia sheria, wala sio wenye kuzikazia sheria mno. Maana yake hawa wasatia wa ahlu sunna wal jamaa kuliko makundi mengine, kuliko yale makundi mengine mawili yale. Tumefahamiana eh? Hawa wanatekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuasiru, fanyeni bishara, fanyeni uhubiri. Ndani ya uhubiri wenu msije mkawa mnafanya kukengeuka ile aya ya Allah inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mkaja kuwa nyinyi mnawatawanya. Wala tunaffiru, bashiru wala tunaffiru, fanyeni uhubiri, msije kuwa nyinyi ndani ya uhubiri wenu nakimbiza Waislamu kuwa wamoja, waumini kuwa wamoja, wana mila ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa wamoja. Yassiru wala tuassiru, tena fanyeni dini iwe nyepesi, msije kuifanya kuwa nzito. Maadamu umesoma wewe, kuwasomesha wenzako, kuelekeza wenzako, maadamu wewe ni alimu, maadamu wewe ni faqihi, maadamu wewe ni imamu, wenzako siku zote unawafanyia uzito tu. Swala dogo tu jepesi unampiga madongo na kitabu chako umeficha nyumbani. Sio maktaba kile ukasema rudini katika kitabu fulani, rudini kwenye hadithi fulani. La, umeficha.
Hapo utakwenda kinyume na hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Au pia utaondoka kabisa katika zile specialize, zile khususia, yale mambo special, yale mambo maalumu ya ahlu sunna wal jamaa. Inna wasatiyata ahli sunna wal jamaa wadhihatan jaliya fi kafati al-umur fa'ala sabil al-mithal. Hakika hii wasatia wa ahlu sunna wal jamaa wenyewe hawako chini wala hawako juu, wako kati na kati, sio wenye kupururia wala sio wenye kung'ang'ana na kutilia tashdidi vikwazo, vimo wazi. Wadhihatan jalia, maneno mawili haya yana maana moja. Wadhihatan jaliyatan yana maana mubayyinatan, dhahiratan, abrazatan au buruzatan, bimaana jaliyatan. Kalimatani mutaradifatani wa nisbatu al-alfadhu lilmaani khamsatu aqsami bila nuqsani tawatu'un tashakukun takhalufun walishtiraku aksuhu taradufun. Maneno hili la mwisho taradufun, maneno yenye matamko mawili tofauti matatu na kuendelea yakaleta maana moja, yanaitwa taradufun. Kwa hiyo wadhihatan na jaliyatan ni kalimatani mutaradifatani, ni maneno mawili yanayotofautianwa katika kutamkwa yakiwa yana maana moja, yakiwa yana maana moja. Kwa hiyo anasema inna wasatiyata ahli sunna wal jamaa, hakika hii wasatia, kukaa kati na kati, sio watu wenye kupuuza sana maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kiholela, wala sio watu wenye kukazia na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na yale makatazo yaliyokatazwa akaongezea chumvi mno. Hawako hivyo ahlus sunna. Mambo haya kwao wadhihatan jaliyatan, yamo wazi kabisa, tena fi kafati al-umur, katika mambo yote tunayojua yanayozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu na sunna na ijmaa na qiyasi. Fa ala sabili almithal, katika njia ya mfano tu, imetolewa mifano zaidi ya minne, ningeomba tuishie hapa, tuje tuondokee kama Mungu atatupa pumzi darasa ifuatayo tuje tuondokee katika hii mifano iliyokuwa imo wazi, ambayo ni ya kati na kati. Ahlus sunna wamekalia kati na kati, sio wenye kutilia vikwazo mno, wala sio wenye kuachilia tu watu wakawa wanajiendea kiholela bila sheria. Tupate maswala manne kuliani kwangu, swala moja mbele hapa, swala moja na hapa tupate swala moja, na kushotoni kwangu tupate swala moja, maswala manne. Naam shekhe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wangu mimi swali langu ni kuhusu hawa Mashia, ndugu zetu Mashia.
Naam.
Mashia kuna baadhi yao adhana yao wanasema ashhadu an, kuna baadhi yao katika adhana yao wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Ali waliyullah.
Naam. Naam. Kuna baadhi yao. Naam. Naam. Naam.
Hawataji Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Hawa ni vipi?
Hawa kwa wao imethibiti na haijathibiti toka wakati wa mwanzo wa adhana, la ilipokuja kudhihiri hii vita tunayoizungumza, kugawika makundi haya yakapatikanika, wenyewe walitaka kusapoti Sayyiduna Ali pale walipozungumza kwenye hadithi inayozungumzwa na As-Sairu A'lami Nubala, anazungumza hivi pamoja na vitabu vingine, wanaleta shahada mbili na shahada ya wilaya, lakini ilianzia baada ya haya makundi, kwa wao ukawa wanaendelea. Kwetu sisi haikuthibiti.
Wala kwa Khawarij haijathibiti. Tumefahamiana shekhe? Na nikizungumza hivyo sizungumzi kwamba na isapoti ndio imethibiti, maana wale walioipokea kwao kwa ahlu sunna wale marau hawakubaliki. Tumefahamiana eh? Isipokuwa nakupa tu ile elimu wameipata wapi wao, imeanza hapo kwao. Na sisi tukitaka kuiona hii na kuijua hadithi hii itakuwa katika kitabu cha As-Sairu Sairu A'lami Nubala. Kitabu kinaitwa Sairu A'lami Nubala, hiki ni cha Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumefahamiana eh? Inazungumza hivyo, wao wameokota, wamechukua hapo. Tupate mkono hapa. Naam.
Mimi narudi hapo katika usuni wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu kusema kwamba ukiacha hawa Khawarij, ukiacha Mashia, hili kundi jingine litakuwa Ahli Sunna wal Jamaa.
Naam. Naam.
Lakini sasa katika hawa Ahli Sunna wal Jamaa kuna yanatokezea mambo ya kuzozana kama ulivyozungumza, na Qur'ani iliagiza kwamba watu warudi katika kitabu, warudi katika Sunna.
Naam. Naam. Naam.
Sasa yawezekana wakarudi katika kitabu na Sunna, ikawa hoja imepatikana upande mmoja, upande mmoja ikawa ni dhaifu katika kule kurudi katika kitabu,
Naam. Moja ikawa ina nguvu.
hao wengine ikawa ni dhaifu katika zile hoja zile
Naam. Baada ya kurudi.
baada ya kurudi.
Naam.
Lakini sasa utakuta kundi moja limekaa pale pale katika ule msimamo kwamba ndio linatetea msimamo wake pale na halitaki kurudi huku ambako ndo kuna hoja ama ndo kuna nguvu.
Naam. Naam. Ndiyo.
Sasa hawa katika Ahli Sunna watabakia kwa Ahli Sunna au watakuwa ni watu aina gani? Kwa sababu ndo misimamo hii.
Ni ahlu sunna hawa. Hawa ni ahlu sunna, na hawi mwenye kung'ang'ana isipokuwa wa ana ufahamu kidogo si salama. Kwa sababu na hata watu wanaporudi katika kitabu na sunna, kuna miongozo inayomfanya mtu arudi kwenye kitabu na sunna, sio atumie ubongo wake na ufahamu wake. Kama ni Qur'ani, kuna usulu al-Qur'ani au usulu ulumu al-Qur'ani. Kama ni hadithi, kuna usulu al-hadithi. Na sasa pale sio wewe utakayekamatwa, waulizwe wanatafsiri ile aya wanaitafsiri vipi. Kama ni ahkam, kuna mabingwa katika mufassirina ayatul ahkam, wale ndo waulizwe, ndo watakaotoa maamuzi. Tena ikiwezekanika nyinyi mliokuwa mkizozana mkae kimya, wale wataalamu specialize wa zile, analeta hapa imezungumza nini, anaeleza kitabu fulani, imamu fulani kazungumza hivi, imamu fulani kazungumza hivi, na ni hujja katika tafsiri. Na kama ilivyo hata kwenye hadithi wamo hujja, hata kwenye lugha al-Arabia wamo hujja. Sio yale unayoona umeshiba, samahani samahani, nimeshiba mashelisheli, nimeshiba na mhogo wangu na kuja kusumbua watu wengine hapa. Ushanifahamu eh? Kwenye tafsiri kuna wako mufassirina ambao ni mu'tamadin. Ya leo, elimu ya leo ni kurudi kwenye vitabu na kufunua ukasoma pale. Na hata ufahamu utakaotoa unaulizwa, ufahamu huu ni upi? Wa lugha kinahau au wafani ya maani au kuna nini badii au ni ufahamu gani unaoleta? Au ni bayani au ni kitu gani? Ukisema ni bayani, unaambia sasa tulia hapo hapo ulipo. Ngoja tuwaulize watu wa bayani, mabingwa wa bayani ni kina nani na nani. Tayari washaandikwa. Sisi kazi yetu ni kufunua na matabu yamo. Akija akibakia kung'ang'ana, maana yake anataka kulazimisha ule ujinga wake. Si lugha salama eh? Anataka kulazimisha ule udhaifu wake wa kutokufahamu zile fani nyingine. Kitakachobakia hutoweza sasa kumlazimisha afahamu kama mnavyotaka, mkisha kumuonyesha hizi hapa. Anaweza hapa mtaani asifahamu, lakini akija akitoka akaenda Mwanza atachukua ule ufahamu salama aliyoonyeshwa na wenzake siku ile kwenye mazungumzo yale. Lakini na sisi waonyeshaji tunaomuonyesha tusiwe na kauli na lugha kejeli na lugha si salama, lugha za kumtokomeza, za kumfukuza moja kwa moja. Japo atasema hii ni kweli mnayozungumza, sitaki mimi kwa kauli zenu hizo. Akawa minal muannadin, mwenye kufanya inadi, mwenye kufanya ujuvi, sitaki. Bila shaka utakuwa umenifahamu. Tupate mkono moja hapa na tumalizie wa mwisho hapa. Naam shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na
Naam.
Kutoka hadithi kuhusu habari ya mambo ya swala,
Mambo
kuhusu habari ya sunna,
ya sunna
sunna hizi za baadia na kablia.
ilitoka wapi?
Nilizungumza hapo, nilipoizungumza, lakini kusema ukweli, kuna watu hawakuridhika kusema ukweli, kwa sababu nasema ule ukweli ndio huo.
Naam. Sasa nisikilize basi, nisikilize. Hapa bahati nzuri nimefunua, unaona? Hapa hatukuzungumza baadia wala kablia. Kama itakuwa limeulizwa unikumbushe. Na si kazi yetu sisi kumfanya mtu aridhike, waridhike wote. Sisi tunaweka wazi. Si kazi yetu kumlazimisha mtu afanye nini? Aridhike. Hiyo tufahamu. Tunatoa ile taaluma ilivyo pale. Alafu ukitoka wewe utaifanyia kazi ukitaka, hukutaka utabakia vile vile. Ushaliona eh?
Na mimi ndio
Haya, nikumbushe basi sasa hiyo hadithi.
sababu sasa ilitokea hii habari ya kwamba kuna sunna za baadia, kuna nne, kuna nne, mbili, kuna mbili, wasikosei.
Naam. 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 Sawa sawa.
Zikazungumzwa kwamba jumla ni 12.
Ndio.
Sasa swala ya alasiri ikaambiwa haina baadia wala haina kabilia.
Ndio.
Ndio nilisikia
Kablia inayo, baadia ndo haina.
na baadia haina kabilia, ya hivyo. Basi pengine walisikia vibaya. Sasa ndio hilo ndio nilitaka.
Na pia kusikiliza kuna ufundi. Mimi sikumbuki hiyo, lakini maadama ushataja hiyo, kusikiliza kuna pia. Unaweza ukaja umechelewa ukasikia huku mwisho nusu nusu. Dini haisomwi kwa dakika hizi 45 tunazosomesha. Amini. Haiko hivyo dini. Na wala dini haimalizi kwa dakika hizi chache, mkono moja mkono moja mkono moja mkoona tutakuwa tumemaliza. La. Ushanifahamu eh? Haya basi, kama umeridhika hapo tuja hapa.
Mimi sina matatizo.
Na hata sisi tunapotoa hii taaluma hatuna maana ukitoka utufate. Sisi tunaonyesha ile elimu. Na ndio kwa maana hata katika usomaji na hata katika adila, umeona hapa nimejibu swala la kishia hapa. Kuna mmoja aliuliza kwa hapa mkono wa mwanzo leo. Nimejibu swala la kishia kwa sababu limeandikwa. Wapi linachukuliwa? Najua kule wanachukua pahala fulani. Lakini lilianza lini, wakati gani? Pia historia inaeleza. Na tukifanya tufiche, maana yake tunaificha ile taaluma. Kila anapotoka mtu amefahamu ilianzia wapi, wako vipi, atakuwa anakaa nao sambamba akijua wapi wameanzia. Huwezi ukanaambia barabara hii inayotoka Ikulu mathalani, Mji Mkongwe kule Africa House, ikiunga moja kwa moja Kiembe Samaki kule inakwenda wapi, inakwenda wapi, na lazima ujue itafika Fumba mwisho, alafu itarudi hivi Bwelewe, alafu inaanza, ushanifahamu ishakwenda kuzunguka kule. Sasa ukiwa unaijua hiyo, waonyeshe tu inaanza hapa, mwisho kule inafika Bwelewe, alafu inaanza kurudi tena, inapita kati hapa, inakuja mpaka round about ya kwa nani? Mombasa, inaunga pale Wizara ya Elimu, inaunga na tayari zimeungana, zinarudi wapi? Mjini. Kwa hiyo haya mambo ndivyo yalivyo, isipokuwa yanahitaji juhudi kubwa sana. Tena usije ukasema nishakuwa mzee kuto kufunua funua vitabu kila siku. Lazima uwe unafunua, na tena una utaratibu wa kufunua. Ukishakwazwa na kitu usije ukatazama kingine unakitafuta kile alafu ukasema mbona hichi kitabu nikisome hichi. Kiache ili ukifuate kile mpaka ufike mwisho. Kama hukufanya hivyo, siku zote utakuwa unafikia njiani na mushkila utakuwa umo. Tupate mkono wa mwisho kushoto kwangu. Naam Sheikh. Huko hakuna.
Shehe, wa mwisho naomba mie.
Naam. Kuna mikono miwili, wewe na mwenzako hapa pembeni.
Mimi naomba mie mmoja.
Haya, nakupa na huyu tunampa.
Mimi sina swali lakini mimi na mawazo na mchango kiasi fulani.
Naam. Naam.
Sheikh wangu alipouliza swali hapa akasema kwamba inawezekana katika hawa watu wa Ahlus Sunna wanaporudi sasa katika kitabu kulijadili jambo, kutaka kulipatia ufumbuzi, anaweza pengine akafahamishwa
Naam. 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 Naam.
Jambo hili liko hivi, lakini bado akawa anang'ang'ania msimamo wake ule ule.
Naam. Ndiyo.
Kwa na maana mimi nataka niseme kwamba katika hili kuna haja kuepukana na haya.
Naam.
Kuna haja kwanza hawa walimu hao, yani nyie mashehe mkasomeshana kwanza.
Naam. Naam. Ndiyo.
Vipi kusomeshana mashehe?
Right.
Kusomeshana mashehe kwa maana ya kwamba kusomeshana neno hekima, kwa sababu ihtilafu hizi kama alivyozungumza jamaa huyu kwamba watu ana msimamo wake na ana msimamo wake, hazikuanza leo.
Naam. Naam. Naam.
Au matabi tunaowasoma hao waliotutungia vitabu mpaka tunavisoma leo walihitilafiana katika mambo mengi tu, tena pengine mazito, lakini wao walikuwa hawana ile, walikuwa wana ile hekima katika elimu yao.
Ndiyo. Naam. Sawa sawa. Naam.
Atakapomuona mwenzake ana jambo fulani, basi anakwenda anamwambia, bwana, kuna jambo kadha kadha kadha, umelipita njia gani? Anamwambia hii hii.
Naam.
Akiona wamehitilafiana na akamfahamisha yake haku nini, basi yeye anarudi wala hasemi.
Naam.
Lakini leo hapa ninaposema kwamba kuna haja nyie musomeshane, ili mkitusomesha sie mwe mshatupa msimamo mzuri.
Naam. Naam. Naam.
Ukimsikia leo hapa wewe unanisomesha, basi mimi namsubiri mwalimu wa darasa ya kesho, nakuja namwambia, bwana, nilipita msikiti fulani nikasoma, pengine hakusudia msikiti huu.
Naam. Ndiyo. Right.
Anasema sasa yule mwalimu pengine anakuwa kashajua kwamba huyu aliuliza jambo ambalo kwa pengine kasomeshwa, na yeye analijibu vile vile.
Ndiyo.
Sasa hii haitapelekea kupatikana suluhu hiyo ya kisunna kwamba watu wasizozane, na wanapohitilafiana jambo warudi katika kitabu ili kupata suluhu.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo.
Halitoondoka kama walimu wa kileo hawatakaa pamoja wakasomeshwa kwanza, wakatengeneza hekima katika elimu zao, wakazifikisha katika njia za hekima.
Naam. Sawa sawa.
Hii ndo nilikuwa nataka niseme.
Mchango si mbaya, ni kweli kabisa. Bahati nzuri hata hiyo fiqhu ya masahaba sasa hivi wameandika, kuna kitu kinaitwa mausuatu fi fiqhi sahaba. Wale masahaba walivyotofautiana kule washafanya kazi, wameziandika tena, wameita mausuati, sio tena labda tu ni fiqhu ya kawaida, kitabu mausu zipo, anaonyesha kauli zote. Sisi kazi yetu watu wa leo ni kusoma tu tukapata kuingia kule, shekhe. Kwa hiyo maana yake nimetia taaliki hili ni zuri unalolizungumza, yani ni tiki ndefu sana shekhe. Lete tumalize mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam.
Mimi na masuala mawili.
Naam.
Ili alipouliza huyu ndugu yangu hapa aliyoko hapa kuhusiana na hii adhana aliyosoma Shia, alisema wanatoa shahada mbili.
Naam. Naam.
Hapa nataka nijue kwanza ni shahada mbili au tatu, maanake wanamshuhudisha Mtume alafu akamshuhudisha Sayyidina Ali, au wakitoka kwa Allah ndo wanasema ashhadu anna Ali waliyullah.
Aha. Ni tatu.
Ni tatu shahada zao.
Maana yake hata hivi watu wanavyouliza lazima uone wafahamu mara mbili. Katamka mbili lakini anakusudia tatu, kwa sababu shahada za ahlu sunna wal jamaa ni mbili, wao mashia wanaongeza na ya tatu, na hata zile hayya ala mbili zile hapa kwa masuni ni mbili kama tulivyosikia hapa, kwa mashia wanaongeza na ya tatu, hayya ala khairil amal. Tushafahamiana eh? Shahada wanapotamka wanatamka mbili na wanaongeza na ile ya tatu, ashhadu anna aliya waliyullah. Ushanifahamu eh? Sasa vile anavyouliza akipatia tu kuelekeza, umfahamu, umjibu kile anachotaka, sio uanze tena kumfundisha, muda utakwenda. Haya, leta lako wewe.
La pili, katika mwendelezo wa darasa zetu hizi, hapo nyuma kidogo ilisoma hadithi inayosema kwamba anapokufa mwanadamu katika zile amali zake isipokuwa mambo matatu.
Naam. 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 Ah. Ah. Naam.
Lakini katika kufasiriwa ile hadithi ikafasiriwa kwamba ile cha mwisho katika mambo matatu hayo tayari na elimu tobi, mwisho kuna
Ah. Naam. Aha. Waladun salih yad'u lah.
aladu salih yad'u la. Sasa waladu salih ulipoifasiri hapo ukaifasiri kwamba waladu salih ni mtu yoyote atakayekuwa mwema kumtakia dua yule maiti.
Aha. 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 Ndiyo.
Sasa
Hiyo ni tafsiri ya namba ngapi ilikuja? Kama ulikuwepo namba ngapi? Msio mnabeba yanayopita tu, ilikuwa tafsiri ya ngapi?
tafsiri ya pili.
Ya pili. Maana yake ya mwanzo ni yule mtoto wa kuzaa.
Wengine wanakuwa ni wagumba mpaka anakufa hajapata mtoto. Ushanifahamu eh? Maana yake yeye ndo amekosa hii. Sasa kama akakosa hii, mtume wetu ni sadiqul masduq, mkweli wa wakweli. Mtume kasema uongo? Naambie ndio au hapana, mambo mawili. Twende ili tupate kwenda.
Hapana, Mtume hawezi kusema uongo.
Mtume hasemi uongo.
Hawezi kusema.
Ushanifahamu eh? Sasa maana yake kama atakuwa yule aliyofariki ni stage ya wazazi wako wewe unayeomba dua, unapokuja kusema Allahumma ghafil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahyai minhum wal amwati, unakusudia kitu gani? Na yeye yule yumo katika amwati, na wewe sio mzazi wako, na wewe ndo waladi saleh wa huyu mzee wako alokuzaa, yeye hana. Yeye ni katika amwati, si katika amwati. Sasa unafanyeje?
Namtakia dua.
Nasabu zetu sisi ni sawa na vikuki vya cheni, nasabu zetu sisi. Au kuna mwanadamu mwisho anarudia kusikokuwa na Adamu na bibi Hawa? Naambia hakuna, ndio hakuna. Sasa sisi ni cheni moja kumbe. Kwa hiyo wale waliokuwa juu yako wale ni nani? Wazee wako. Na vitakavyokuja chini huku, hata kama hukuzaa wewe, yakhruju min baini sulbi wataraibi, haikutoka hivi, lakini wako chini huku, kitakuwepo kwenye cheni ile, hakitakuwepo kwenye cheni hii. Inaitwa katika masala ya akida ni tasalsul. Alafu kuna masala ya ad-dauru. Ad-dauru, kuku na yai katangulia nani? Yai katagwa na nani? Kuku katotolewa na nani? Kuku na yai katangulia, kuku katoka wapi? Yai limetoka wapi? Kuku kwenye kuku haya, kuku katoka wapi? Yai limetoka wapi? Tuna masala mawili kwenye akida, yamo masala yanaitwa ad-daur wa tasalsul. Ad-daur ni kama hii kuku yai kuku yai kuku yai kuku yai kuku yai kuku yai. Tumefahamiana eh? Haya, tasalsul ni hii mpaka Sayyidina Adam ndio iloleta tafsiri hii ya pili. Kama ulikuwepo zote zinywe. Chukua ni elimu ya pahala hapo.
Shehe, nami hapa.
Utachagua unayotaka. Said Usmani kanyanyua huku na wewe umenyanyua huku, nataka nikuombeni nyinyi tusiendelee hawa. Mnasema aje nyinyi watu wawili?
Mimi naomba
Katangulia huyu kabla ya Sheikh Suleiman.
Haya basi mpe nafasi, lakini nami kama nitapata nami kidogo nitaka niseme chochote.
Basi tukubaliane tusiongeze mkono, tusiwape karaha. Naam. Wenzetu.
Bismillahi billahi tawfiq.
Sheikh Uthmani, msije mkarudi katika hadithi tumeimaliza ile, bali mnataka kujua hitima walifanya masahaba au mtume kafanya.
Mtume kafanya. Wallah.
Hili ndo swala lilokuwepo, sio la kuja kujadili tena hii hadithi.
Wallah. Hata.
Maana yake tutakuwa hatwendi, maana yake hamtotaka kufahamu.
Wallah. Asante.
Mshanifahamu eh?
Esa.
Elimu ya kihadithi tuwe tushaimaliza.
Wallah.
Tuje sasa swala zima la hitima, masahaba walifanya, mtume alifanya, tumeliona eh?
Wallah. Wallah. Naam.
Basi tumalizie hapo tupate kuona hali halisi.
Inshallah.
Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.